Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba mbinu 8 za kumwambia mtu kuwa unampenda. Inawezekana neno I love you au nakupenda kwako ni neno gumu na zito sana kuwahi kutokea hapa duniani. Watu wengi ili neno limekuwa ni changamoto kubwa kulitamka, kulizungumza na kulisema. Kitu ambacho kimepelekea kwamba ili watu wa express kile kitu basi wamekuwa wakitumia baadhi ya ishara, baadhi ya matendo, lakini baadhi ya vitu ambavyo wamevi-associate na kusema neno nakupenda. Sasa leo nataka nikufundishe mbinu na utundu wa kumwambia mtu kama umempenda, umemwelewa na unamthamini kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utaonesha kama mtu unampenda, unamjali, unamthamini na unahitaji kumpa nafasi kwenye maisha yako ni unapoamka asubuhi na mapema, mtumie message ya kumwambia au ya kumtakia asubuhi njema. Lakini message ile lazima iwe kwamba umeamka mapema zaidi yake, na umtumie kwamba yes my dear, nimekukumbuka asubuhi, inasemaje au umeamkaje? Ili neno litamfanya azidi kuwaza kwamba ina maana mpenzi wangu au mtu huyu baada ya kulala usiku kucha, ina maana alikuwa ananiwaza mimi tu. Hii itamtengenezea spark au tunasema ni kama cheche fulani zitaingia kwenye maisha yake, zimkumbushe kwamba yes, mtu huyu huenda ananipenda. Lakini cha pili ni mwambie akuteksti akifika mahali. Inawezekana ni mtu ambaye huwa mnazungumza na alikupa taarifa kwamba anasafiri kwenda sehemu au atakuwa sehemu fulani. Sasa jaribu kumwambia kwamba basi labda Ana au Juma ukifika sehemu fulani basi usisahau kunitext, usisahau kuniambia. Ukimwambia hivyo ina maana ataanza kutengeneza picha, hivi huyu ana maana gani? Kwa hiyo nikifika kwamba nimwambie, hii itatengeneza mindset kwamba huyu huenda ameanza kunielewa, huenda anatengeneza mazingira ili tuanzishe mahusiano. Kwa hiyo na hii mbinu pia ukiitumia basi utamfanya, utamteka mtu na hakika utajikuta mnapendana. Lakini cha tatu, mtumie wimbo utakao mkumbusha kitu ambacho kinakuhusu wewe au kinawahusu nyote wawili. Inawezekana kwenye maisha yenu mlishawahi kuwa sehemu nyote wawili, aidha mnapita mahali au mnazungumza kitu, ghafla mkasikiliza kanyimbo. Sasa ule wimbo unaweza uweke kama kumbukumbu, hata siku fulani tu unaweza umtekstie au mtumie au sikilize. Ina maana akiusikiliza ataweza kuvuta kumbukumbu na picha halisi kwamba huu wimbo mbona tuliwahi kusikiliza tukiwa sehemu fulani, tumekaa sehemu fulani, tunafanya au tuko sehemu fulani. Sasa hii itatengeneza mindset, mbona ataanza kujiuliza hivi, mbona huyu ana maana gani? Kwa nini amenitumia wimbo? Na huu wimbo nikikumbuka vizuri kwamba tulikuwa sehemu fulani na tunazungumzia kitu fulani. Kwa hiyo hii itamtengenezea memory ya kuanza kukupenda na kuvutiwa na wewe. Lakini kitu cha nne ni mwambie ukiwa naye unakuwa mwenye furaha. Maisha ya mapenzi, maisha ya mahusiano yanahitaji mbwembwe, yanahitaji utundu, yanahitaji baadhi ya mbinu. Usipoweza kuzijua utakuta kwamba unaanza kulaumu, oh, mara nimerogwa, mimi sipendi bana, mimi mpaka sijui nioge maji ya baharini. Sasa hayo ni mambo ambayo usiyaweke kwenye maisha yako, bali unatakiwa ujue namna sahihi ya kutamka, namna sahihi ya kuzungumza na namna sahihi ya kutuma message sahihi ambazo zitaamsha hisia za kimapenzi kwa mpenzi wako. Na nina hakika kwamba ukimwambia oh, yani najihisi fulani nikiwa na wewe, basi atajihisi mwenye furaha na atafurahi sana juu yako. Lakini cha tano, mwambie ungehitaji kuwa naye muda huu, hata kama uko mbali, labda wewe uko Amerika na yeye mwenzako yupo Tanzania au mwenzako yupo Kongo kule, lakini wewe uko Uganda au mpo sehemu ambayo ni tofauti, hata kama ni mkoa mmoja, wilaya moja au mtaa mmoja. Ukimwambia kwamba natamani muda huu ningekuwa na wewe, basi kuna hisia fulani ataanza kuzijenga za kimapenzi, na hapo huenda ndo kiwe ni chanzo cha kuanza kukupenda. Lakini kitu cha sita, Kwamba mwambie hakika umenifungulia dunia, umenifungulia ulimwengu, nimekuwa mtu wa tofauti na kitu cha tofauti kabisa. Maisha yako ya mahusiano yanahitaji baadhi ya maneno ambayo yanamhakikishia mpenzi wako au mtu ambaye unataka kuanzisha naye mahusiano ajione kama kweli anafanya kitu cha maana kwenye maisha yako, ametengeneza kitu cha thamani sana kwenye maisha yako na amegusa maisha yako. Sasa ukiweza kumtengenezea kama kitu cha thamani ambacho kimeweka impact kubwa kwenye maisha yako, ina maana kitamfanya ajione wa thamani sana akiwa na wewe. Lakini kitu cha saba ni kumkumbushie ndoto za maisha yenu yajayo. Unaweza umwambie, umtumie message, oh my dear, nimejaribu kutafakari, nikakaa nikazungumza na serikali ya ubongo wangu, nikaona miaka 20 ijayo tunaweza tuje tununue ndege. Unaweza umpe challenge kama hiyo, aanze kujiuliza hivi, huyu ana maana gani kwamba miaka 20 alafu tuko wote alafu ndege? Kwa hapo ataanza kujenga picha, aseme ina maana huyu anagusia na anahitaji kimapenzi, au anahitaji aniweke kwenye ndoa, anahitaji tuanzishe mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo hiyo unaweza uitumie kama trick ya kumtengeneza na kumteka akili ili aanze kukuwaza, kukufikiria na kukumisi. Lakini kitu cha nane na cha mwisho ni mfanye ajue upo kwa ajili yake. Inawezekana muda mwingine lazima umwambie kwamba oh my dear, hivi umekula? My dear, mimi nahisi kwamba sitoweza kushiba kama hautokuja kula na mimi. Kwa hiyo ni maneno ambayo unahisi ni kama masihara, lakini ukiwa unamwambia mpenzi wako yanatengeneza picha ambayo itazidi kumkumbusha na kusema oh my day, my God, hivi huyu kweli bila mimi kweli ata enjoy? Ni kitu ambacho ndo maana mimi muda mwingine namwambia kwamba mapenzi muda mwingine ni utoto utoto. Ukiweza kuapply utoto utoto kwenye mapenzi, basi utakuta umemteka mpenzi wako, umeweza kumtengenezea picha za kwanza kuvutiwa na wewe, na hicho huenda ndo kiwe chanzo cha mahusiano. Nataka nikwambie hivi kwamba mahusiano yote ili yaweze kuwa ni mazuri ya kuvutia na ambayo yatatengeneza kumbukumbu nzuri kwenye maisha yenu, lazima yawe ni maneno yenye mvuto, maneno yenye haweni, maneno ya kumfanya mpenzi wako aanze kuhisi kama anazidi kuongeza kasi ya kutaka kukimbia ili akuelekee wewe hata kama yuko mbali. Mteke hisia, mteke akili, mteke mwili, mteke fikra, na hakika utamtawala mpenzi wako na utaweza kumwendesha na ataweza kugeuza mawazo yake yote yawe juu yako. Maisha ya mapenzi yanahitaji trick. Usisahau haya ili umpate mpenzi kirahisi sana. Asante sana and see you on the next lesson.